Karibu msikilizaji wa Simulizi Mix Entertainment. Leo nakuletea simulizi inayoitwa KASHFA. Mtunzi ni Sam Daful kwenda namba 0717 25 54 98. Nikiwa mimi naitwa L9 The Fantastic. Hebu tuanze simulizi hii inayoitwa KASHFA. Utangulizi. Migogoro katika ndoa ni suala la kawaida sana kutokea, na wanasema vikombe ni kawaida sana kugongana kabatini. Lisa anaingia kwenye mgogoro na mume wake ambaye anaitwa Dani mara baada ya video na picha za ngono zikionyesha kwamba Lisa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine kuvuja. Ni nini ambacho kiliweza kufuatia? Usikose mkasa huu wa kusisimua kabisa ulioandikwa na Sam Dafur aliyepatikana kwa namba zile nilizoweza kukutajia juu hapo. Namba karibu tuianze simulizi yetu. Dani alikuwa ofisini, miguu ya meza juu, na huku kiubaridi kidogo kilichotoka katika kiyoyozi kilimsaulisha kabisa uchofu ambao ulitokana na kazi nyingi sana siku ile. Kompyuta ambayo alikuwa nayo mbele iliendelea kuonyesha filamu za Kikorea, naye hakuacha kuangalia. Na kelele za mlango ambao ulikuwa unagongwa, ni wazi kwamba kulikuwa na mtu alitaka kupata ruhusa kuingia ndani. Hakuwa anasisikia kabisa zile kelele. Mara ghafla umeme ulikatika, na hapo hapo ndipo alipotaka kujua kwamba mlango ulikuwa unagongwa. Da, watu umeme nao. Sijui lini nchi itawaka umeme masaa 24 ka. Alisema, kisha akanyanyuka na kuelekea sehemu ambayo kulikuwa na switch ya umeme, kisha alizima. Alirejea tena kwenye kiti na kukaa bila hata kujali mtu ambaye alikuwa anabisha hodi pale mlangoni. Mara sauti ilisikika tena, safari hii ilikuwa ni kubwa sana kuliko ya mwanzo. Kanga kanga. Yes, come in, alisema Dani. Alikuwa ni mfanyakazi wake Edina ambaye ni kama msaidizi aliyepokea watu pale ofisini. Na kila atakayekuwa anaingia ofisini basi alianza kumwona yeye. Kila aliingia ofisini alianza kumwona yeye, na kisha alienda vizuri baada ya kupewa idhini. Edina, unasemaje this time? Kuna mtu anasema kwamba ana mazungumzo na wewe. Mwanaume au mwanamke? Aliuliza Dani huku akiweka kora la shati lake vizuri. Ni mwanamke, yupo nje hapo, nimemsimamisha. Dah, mwanamke ni nani huyo ambaye anakuja bila hata kuwa na appointment maalum? Wabongo bwana, yani unaenda ofisi ya mtu bila hata kumjulisha. Anyway, sina kazi hapa, embo mwambiaje? Alisema, kisha alisimama na kujiweka sawa mwili wake. Ofisi kubwa ya uuzaji wa vifaa vya thamani majumbani ilikuwa ikimilikiwa na Dani pamoja na mke wake Lisa, ambaye muda wote alikuwa nyumbani akifanya kazi za hapa na pale, na ni mara chache sana kumkuta Lisa akiwa katika zile ofisi. Dani alikuwa ni maarufu sana katika mji wote wa Dar es Salaam. Hakuna ambaye alikuwa hamfahamu Dani. Kuanzia kwenye uuzaji wa sababi pamoja na mboga mboga za Kariakoo, kisha kuacha na kuhamia katika ufundi wa masofa, na sasa ni mmiliki wa kampuni kubwa sana ya vitu vya thamani majumbani. Ilikuwa ni heshima kubwa kwa vijana wenzie ambao alicheza nao. Kila walipomwona walimpa heshima na wengine walitokea hadi kumpigia magoti. Baada ya Edina kupewa maagizo, alianza kutoka nje, ila kabla hajafika mlangoni Dani alimuita. Edina. Yes boss. Mwambie aje kisha umkumbushe mama Changama. Yes, kama ataleta supu basi awaishe supu pweza iwe mapema kabisa. Okay sawa boss. Edina alitikia, kisha huyo alianza kupiga hatua zake na kuelekea sehemu ambayo huwa anakaa. Alipofika mapokezi alimkuta yule mwanamke akiwa amekaa kwenye kiti ambacho huwa wageni wengine wanakaa. Ehe, kasemaje? Yule mwanamke alimuuliza huku akiweka tabasamu. Amesema nenda ofisini kwake na sijui utakuwa kama unaijua. Yes, naifahamu. Okay, basi unaweza kwenda.
Alikuwa ni mwanamke ambaye sura yake haikuwa ngeni sana kwa Edina. Aliwaza kama amewahi kumwona mahali, lakini akili ilimruka naye akaamua kuifuata kabisa. Aliishia kumwangalia yule mwanamke ambaye alikuwa anapanda ngazi kuelekea juu. Hakuwa ni mwingine bali ni Bettina, mwanamke pekee ambaye alikuwa anampenda sana Dani kupita maelezo. Na siku hiyo alipanga aende kwa Dani kujua hatima yake, kama aendelee kuteseka ama kuvunja penzi. Alipofika ofisini, aliingia na kukaa kwenye kiti huku akimtazama Dani kwa maongezi. Alianza, "Bettina, utaacha lini kunifuatilia?" Aliuliza Dani. "Dani, sijaja hapa nikiwa nimesalimiana na wewe asubuhi. Tafadhali nijulie kwanza hali yangu," Bettina alisema kwa upole na sauti ya chini. "Hali kitu gani bwana? Embu eleza shida yako." Okay, fine. Shida yangu nadhani unaifahamu Dani, na nimeshakueleza mara nyingi kabisa kuhusu kukupenda. Sijui kwa nini nakupenda hivi, ili hali mimi niwe na wewe. Kumbuka tulifanya mapenzi tu mara moja, Bettina alisema huku akinyanyuka kwenye kiti na kuanza kumfuata Dani. Hey, stop. Kaa hapo hapo. And let me tell you one thing. Ili uishi vizuri, just forget about past. Sahau kabisa kama ulishawahi kutoka na mimi kimapenzi. Halafu isitoshe ni miaka sasa, Dani alisema huku akiweka sura yake ya kuchukiza. Dani, Dani, penzi lako bado linaishi katika moyo wangu. Moyo wangu umekuwa mlinzi wa kutunza penzi lako. Najua unalijua hilo, ila kwa nini unaniumiza Dani? Bettina alizungumza huku machozi yakianza kumtoka. Sihitaji kukuona ukidondosha chozi, na kama ningejua ni wewe basi nisingeweza kumwambia Edina kuruhusu ingie humu ndani. Listen, muda wako umepita sasa, nao niko na mtu kwangu. Hope unafahamu Lisa, yule ndio right person kwangu, Dani alizungumza bila hata kumwangalia Bettina ambaye alikuwa akidondosha chozi. Naumia kwa ajili yako, nateseka kwa mwanaume ambaye hajali hisia zangu. Dani, swala la wewe kuoa lina maana gani kwangu? Kama ikiwa bado penzi lako linaishi katika moyo wangu, alisema Bettina ambaye nguo yake ambayo alikuwa amevaa juu ililoa kwa machozi. Kama unajua kabisa hauna mpango wa kunioa, kwa nini ulinionjesha? Kwa nini ulionjesha mapenzi ya dhati kiasi kile? Kwa hiyo haya ndo malipo yangu Dani, unanitenga kisa Lisa. Dani, just rethink please, I beg you. Bettina aliendelea kuzungumza huku akilia, na safari hii alipiga hadi magoti. Wakati hayo yote yanaendelea nje ya ofisi, kuna mtu alikuwa anaingia ndani. Mtu yule alikuwa ni mwanaume mweusi ti kabisa na aliyevalia suti ambazo zilikuwa zimemkaa vyema kabisa, na chini akiwa na moka ambayo ilionekana kuwa ya bei kiasi. Alifika hadi mapokezi kumkuta Edina akiwa bize kupanga majina ya watu ambao watapokea mishahara kwenye kompyuta. Hey, excuse me Mr. Nimemkuta? Aliuliza yule bila hata salamu. Kaka, kwa mstaarabu basi. Vyema kabisa ukasalamia, Edina alisema. Oh, okay, no problem. Shikamoo. Aliamkia huku sura yake akiwa ameikaza. Mtu yule alionekana kushika bahasha mkononi mwake. Baada ya kuambiwa yupo bosi, alimwangalia vizuri Edina na kisha akasema, okay, nahitaji nionane naye nao. Yuko na Edina alisema, lakini hajamalizia. Dani alikuwa mahali pale akiwa na Bettina ambaye alikuwa amelewa machozi. Edina, huyu malaya ukimwona hapa, mwambie asikanyage please. Tena ongea na security, mwambie kabisa kwa this bitch simtaki hapa, alisema Dani kwa jazba hadi Edina alishangaa. Maneno yote makali ambayo Bettina alipewa na Dani Aliakalia kimya kabisa, hakutaka hata kuzungumza chochote, na badala yake alikuwa akimwangalia yule mwanaume ambapo macho yao yalipokutana walikonyezana. Mr. Dani, naitwa Mr. Joshua. Nafanya kazi TCRA na huu ndio mzigo wako, naomba ukauangalie, acha niondoke. Yule mtu alijitambulisha kwa jina la Mr. Joshua. Aliweka bahasha mezani kwa Edina kisha huyo akaweza kuondoka zake. TCRA mzigo? Ah, Mr. Joshua. Dani alijiuliza maswali lakini hakupata majibu. Na mwisho aliuomba. Dani, mimi naondoka. Ila ipo siku utanikumbuka. Machozi yangu siku zote haendi bure, alisema Bettina ambaye alianza kuondoka huku akimwangalia Dani, na tena Dani aliyekuwa ameshika bahasha mkononi. Bwana we, mbudenda bwana. We ni malaya tu, usiniharibie siku. Niache kumkumbuka mke wangu, nikukumbuke kinyago kama wewe, alisema Dani kwa jazba kidogo, na kisha alibeba bahasha huyo hadi ofisini kwake. Alipofika ofisini kwake alifungua bahasha, lakini alichokutana nacho hakuamini macho yake. Mapigo ya moyo yalienda kasi sana na kichwa kilianza kumuuma. Kumbe ndani ya ile bahasha kilikuwepo picha za mke wake akiwa yupo na mwanaume chumbani. Pia kulikuwa na vyupi ambapo aliviangalia aliona ni vyupi alivyomnunulia mke wake, na tena sio siku nyingi sana, ni siku 3 nyuma. Huyu si mke wangu Lisa. Huyu yani ananisaliti hivi. Lisa! Lisa! Shit! Alisema huku mdomo wake ukiwa unatetemeka. Haraka alinyanyua simu yake na kumpigia mke wake, lakini aliambiwa hapatikani. Hasira zilijaa sana kichwani kwake. Mara ghafla simu yake iliita. Aliangalia kwa muda kwa kuwa ilikuwa ni namba ngeni, hadi ilipokaribia kukata naye alipokea. Hello. Alianzisha maongezi huku akiondoa hasira katika uso wake. Yes. Hope umeshapata mzigo wa mkeo na ni mtamu kabisa. Karibu sana katika KASHFA. Yule mtu alisema kisha alikata simu kwa kuwa alitamka maneno ya mwishoni na kumwacha Dani hakuelewa na alimaanisha nini. KASHFA. Which means of KASHFA. Basi Dani alikuwa amepagawa kabisa baada ya yule mtu kukata simu. Alijikuta anaweka ndita katika paji lake la uso huku mdomo wake ukitetemeka sana. Ina maana mke wangu mimi simridhishi. Lisa. Lisa. Lisa amekosa nini kwangu? Fuck it. Umekosa nini mwanamke wewe? Alisema kwa sauti kubwa sana huku akirusha teke ambalo lilienda kutua katika meza. Jasho lilikuwa linamtiririka kama mji. Hata leso yake haikusaidia kitu kwa wakati ule. Aliweka picha mezani kisha aliangalia saa yake ya mkononi. Ni saa 9 alasiri. Acha niende nyumbani, huyu mbwa nikimkuta atanitambua. Atajua ni mimi ni nani. Haiwezekani, pumbavu. Alisema kwa sauti kubwa hadi Edina ambaye alikuwa mapokezi alistuka sana. Na kisha alinyanyuka na kwenda ofisini kwa bosi wake. Boss, kuna nini? Edina aliuliza huku akifunga mlango. Amna kitu. Yeah, amna kitu. Dani alijibu kwa mashaka ili kuficha ukweli wa tukio. Mbona inaonekana kuwa kama mtu ambaye hauko sawa? Na isitoshe damu inatoka kwenye goti lako. Kuna kitu ambacho kinaendelea bosi? Edina aliuliza tena. Dani ilimbidi aangalie kwenye goti, aliona damu. Kumbe baada ya kupiga teke meza moja kwa moja basi damu ziliweza kumtoka. Nimesema niko sawa. Alafu Alisema, lakini aliweka kituo huku akiangalia juu. Halafu nini mister? Yule jamaa amesema ametoka wapi? Aliuliza. Oh, yupi? Yule Mr. Joshua? Yeah, Last Vista kasema ametoka wapi? Dani aliuliza kwa mara nyingine huku akikunja suruali yake vizuri ambayo ilikuwa imeloa damu. Kasema ni mtu wa TCRA. Kwani ni vipi? Oh, enough. None of our business. Aliacha contact number. Dani alibadilisha mada huku akificha kitu ambacho kilikuwa kinamsibu. Nope, hajaweza kuacha. Sababu alichokuwa nakitaka ni kuonana na wewe. Nami kabla hajamalizia Dani alimuuliza, Edina, Edina, naona kazi imeanza kukushinda. Hivi ni mara ngapi nakwambia wageni wote wao wanaandika namba zao za simu kwenye vitabu? Eh? Kitabu huna? Aliongea kwa jazba sana huku akitaka kumpiga kofi Edina. Sorry bosi. Bosi, samahani sana, this was mistake. Nimekosea, I promise you, I will never repeat. Sitarudia, nisamehe bosi. Edina alisema huku akigeuza kama mtu ambaye alikuwa amejificha ili asipigwe. Last warning, kuwa makini na kazi yako, tusije onana wabaya bure, alisema Dani ambaye alishusha suruali yake ambayo mwanzo alikuwa amekunja. Wakati hayo yote anaendelea, Bettina alikuwa kwenye gari na yule mwanaume ambaye alienda ofisini kwa Dani. Well done, umecheza sana, as if ni Mo wa kwenye danga. Nimependa sana pati yako, you are genius, alisema Bettina ambaye alikuwa ni dereva wa ile gari. Nilihitaji moyo wa ujasiri sana katika kufanya vile. Unajua sikutaka mambo mengi. Kabisa. Yaani sikuamini kama ni Joshua huyu ambaye ni Chapombe ndio alikaza kabisa uso wake vile. Oh, natoka TCRA kisha ulikaza kweli macho. Bettina aliongea huku naye akitoa macho na kisha aliendelea. But listen, leo ni lazima hii ndoa ife. Then mpunga wako utaingia kwenye akaunti yako haraka sana kabisa, Bettina alisema, kisha alisogeza gari kwa pembeni na kupaki. Umeona ile nyumba? Aliuliza Joshua huku akinyosha kidole chake kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa mbele yao. Ya, nimeiona, Joshua alijibu. Well, pale ndipo pamebeba mamilioni yako. Fanya hivi, nipo hapa nachukua video, wewe ukifika gonga, kisha atakuja mke wa Dani kukufungulia. Your first action ni kumpiga kiss, yani muhagi kabisa. Sawa? Alisema Bettina ambaye alishika simu ya kwake na kutoa lock. Ah, sawa. Hilo hata usijali, nitalifanikisha kabisa. Hujawahi kuniangusha Joshua, fanya hivyo. Okay, let me do it soon as possible, alisema Joshua ambaye alikuwa anashuka kwenye gari na kuanza kutembea. Nyumba ya Dani ilikuwa maeneo ya Tabata shule karibu na kituo cha polisi, ambapo ilikuwa ni pembeni kabisa mwa barabara. Uzio mkubwa wa ua ama fensi, wazungu wanasema, ulifanya nyumba ile watu wengi washindwe kuingia ndani. Joshua alipiga hatua na kufika katika geti. Alibisha hodi na dakika 5 mbele Lisa alikuja kufungua mlango. Dada, habari yako? Naitwa George. Joshua alitambulisha kwa jina la George huku akimpa mkono Lisa. Oh, asante, I'm Lisa. Lisa Pret, karibu, karibu sana. Alijitambulisha huku akimpa mkono Joshua. Kitendo cha Lisa kumpa mkono Joshua, papo hapo Joshua alitumia mwanya haraka sana, alimkumbatia na kumlamisha busu la mdomo ambalo Alijigandisha kwa zaidi ya sekunde 30. Bettina alifanikiwa kuchukua video ile. Moyo wake ulifurahi sana. Kwa muda huo alimtumia Dani kupitia WhatsApp, lakini namba ambayo alikuwa ameitumia haikuwa ni ile ya kwake. Na kisha aliambatanisha na ujumbe uliosomeka hivi: mkeo ametoka kugongwa muda huu, ndio ananiaga hapa, na kumbe hajui mapenzi, na sijui kwa nini unamng'ang'ania. Alituma ile meseji huku akitabasamu. Kwisha mchezo sambafu, kwisha kabisa. Hapa ule mjengo na kaa mimi na wale mbwa wote kwenye ile ofisi na kufukuza, alisema Bettina. Sura yake ilionyesha kuwa ya furaha kabisa. Aliamini kuwa mpango ambao alikuwa anausuka unaenda kumalizika. Lisa katika kujitetea alimsukuma Joshua ambaye alidondoka chini, naye hakutaka kukaa sana. Alinyanyuka kisha huyo aliondoka zake kwa haraka mno. Alipofika kwenye gari waliondoka bila hata kuchelewa. Lisa alibaki kushangaa tu, huku asijue kusudi la yule mtu kuja pale ni kufanya kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. Cha kwanza kabisa aliwaza, na kwanza alihisi kama ni nuksi na swala la kulazimishwa kunyonya mate na mwanaume ambaye hakuwa ni chaguo lake. Kiukweli lilimkera sana. Alijikuta anapiga miguu chini kwa hasira na kisha akabamiza geti na kurudi zake ndani. Mawazo katika kichwa chake yalikuwa yamekaribishwa rasmi. Yalikuwa yamekaribishwa kabisa rasmi. Nayo hayakutaka kupoa, yalimsogelea na kumpa salamu, na huku yakiambatana na ndugu yake maswali: yule ni nani? Kwa nini aje alafu ajitambulishe kisha atake kunipiga busu? Kwa nini alipotoka aliingia kwenye gari? Itakuwa ametumwa, sio bure? Ya, ametumwa au kuna mchezo umechezwa? Na kama sio mume wangu basi kuna mtu itakuwa ananichezea, alijisemea moyoni huku akiwa amekaa kwenye sofa. Raha ya nyumba kwa wakati ule hakika hakuiona. Alijihisi mpweke kabisa ukizingatia nyumba nzima alikuwa mwenyewe. Haraka alinyanyuka na kwenda karibu na meza ambapo palikuwa na kebo ambayo alichomeka simu yake ili iingie chaji. Simu ilikuwa imezima tangu asubuhi, ni kutokana na tatizo la umeme ambapo haukuwaka tangu jana usiku. Ni kufuatia marekebisho ya nguzo ambayo yalikuwa yanaendelea pale Tabata. Pindi uliporudi naye alitumia hiyo nafasi kuweka chaji. Ah, bora imejaa jamani, alisema, na kisha aliwasha simu yake na kuitupia kwenye sofa, naye huyo alielekea zake chumbani. Aliporudi na kushika simu yake alikuta kuna missed call 20 kutoka kwa mumewe, tena zimeingia muda si mrefu. Mume wangu atakuwa amenimisi. 20 missed call, takuwa kanimisi kweli, alisema huku akiweka tabasamu. Mara simu yake iliita tena kwa mara ya pili, ambapo tunaweza kusema kwamba ni mara ya 21. Hello, yes baby. I'm so sorry, nilitoka na niliacha simu, alisema Lisa kwa sauti ya upole. Ah, unanifanya mimi ni mshenzi tena mjinga kabisa, kila utakalolisema mimi nikubali, Dani alisema kwa sauti yenye jazba. Mume wangu, kipi ukifahamu kuhusu hapa nyumbani kwamba umeme ulikuwa umekatika tangu jana? Eh? Aya, ulitaka nifanyeje my love? Nisitoshe, kila siku napokeaga simu yako. Tena kwa wakati kabisa mume wangu. Hii leo ndio iwe kesi kweli mume wangu? Lisa alimjibu mumewe kwa unyenyekevu wa hali ya juu. I know, but hujui la kufanya sababu target yako uniue kwa maradhi, sio? Hivi Lisa, naomba nikuulize kitu. Dani aliweka kituo huku akimpisha Lisa aweze kujibu. Yes baby, uliza tu, Lisa aliweza kujibu. Nimekosea nini Lisa?
Ama umekosa kitu gani kutoka kwangu? Wewe ni mtu wa kudhalilisha kweli? Lisa, Mahabi, una maana gani hadi unasema kwamba mimi nakudhalilisha? Lisa aliuliza huku akiwa ameshaanza kuchanganyikiwa katika kichwa chake. Na kulinganisha na tukio ambalo lilitokea kwa muda mfupi pale getini, basi alishaanza kujiuliza na kuchanganyikiwa. Sawa, nimekutumia kila kitu WhatsApp. Na kuomba ufungue kisha uniambie huyo ni nani ambaye ulikuwa unamkiss na umekiss naye tena wengine unawaleta hadi nyumbani. Lisa, Dani alisema kisha alikata simu yake. Lisa aliendelea kuongea bila hata kujua kama Dani alikuwa amekwisha kata simu ile. Kumbe kakata, alisema huku akitoa simu yake sikioni na kuwasha data. Meseji zilianza kuingia kwa fujo, huku asijue anajibu ipi, ila kwa juu kulikuwa na namba mbili tofauti tofauti. Ilikuwa ni ya mume wake ambaye ilikuwa ina meseji 10. Ya pili ilikuwa ni namba ngeni ambayo ilikuwa na meseji 6. Kwa haraka alikimbilia kufunga meseji za mume wake, na kwanza alianza kuona picha ambazo mume wake alikuwa amezituma. Alianza kudownload mara ghafla simu iliingia video ambayo ilikuwa na MB 20, na huku ikifuatiwa na message ambayo ilikuwa ni forwarded. Mkeo ametoka kugongwa muda huu, ndio ananiaga hapa, na kumbe hajui mapenzi, sijui ni kwa nini unamng'ang'ania. Alisoma ile message kwanza, moyo wake ulienda mbio kabisa. Aligusa mara mbili mbili sehemu ambayo kulikuwa na video, na kisha ile video iliweza kufunguka. Hakuamini macho yake. Alikuwa ni yeye akiwa na kijana ambaye alijitambulisha kwa jina la George, na tena wakiwa wamekumbatiana na kufanya kama wanapigana mabusu. Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Hii nini Bwana? Oh. Lisa alisema kwa sauti huku akirudi juu haraka na kuanza kuangalia picha ambazo alitumiwa pia. What? Hizi ni chupi zangu? Huu ni mimi? Imekuwaje hapa? Imekuwaje niko na mwanaume? Alisema kwa sauti huku anazoom zile picha. Macho yake yalikuwa mekundu kama mtu aliyetiwa pilipili machoni, na taratibu machozi yalianza kumlengalenga na kudondoka chini. Lisa hakuweza kuvumilia hali ambayo alikuwa anaipitia. Hata katika meseji zile ambazo alikuwa amezitumiwa na namba ngeni hakuziweza kuzifungua. Machozi yalidondokea kwenye kioo cha simu yake huku akijaribu kufuta, lakini wapi, ghafla simu yake iliita tena. Mtu ambaye alikuwa anaipiga hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Dani. Lisa, mke wangu, labda nikuulize, hivi nimekukosa nini hadi unabadilisha wanaume kiasi hichi? Kumbe ndio maana unang'ang'ana ubaki nyumbani. Kumbe una ya kwako Lisa. Dani aliuliza maswali matatu kwa mkupuo. Dani, naona ndoa yangu imeingia mdudu. Kuna watu wameingia katika ndoa yangu. Sikatai. Lisa alisema huku akiwa analia, na kisha akiweka kituo na kufuta machozi ambayo yalikuwa ni mengi sana, na kwenye macho yake aliendelea kulia. Hii video ni mimi, ila kabla hata hajamalizia Dani alikuja juu. Hakuna ila. Umenizalilisha sana wewe. Najuta ni kwa nini niliacha kumwoa mwanamke wa maana kama Bettina, ila nimekuwa wewe. Najuta kiukweli. Najutia nafsi yangu. Dani alisema hayo kisha alikata simu yake. Lisa alibaki akilia tu, na hata alipojaribu kupiga lakini aliambiwa hapatikani. Hapa alizidi kuchanganyikiwa nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndoa yake, na nani ambaye alikuwa amesababisha matatizo yale yote, na pia alikuwa hajui. Upande wa pili, Bettina alikuwa ndo kwanza anafika nyumbani kwake.
Nyumba yake ilikuwa ni maeneo ya Temeke Sandari. Alifika na kupaki gari uwani na kisha aliingia ndani. Ila kabla hajakaa vizuri, ghafla mlango uligongwa. Nani? Betina aliuliza. Ni mimi Nana, alijibu mwanamke ambaye alikuwa nje. Alijitambulisha kwa jina la Nana. Kumbe nakuja basi kukufungulia, alisema Betina, na kisha alienda kumfungulia, ila kabla ya salamu Nana alianza kuongea. Shoga, hivi unajua kabisa mimi nafanana na Lisa? Na ingawa nilikufanyia kazi ya kwako wewe ya kupiga picha zangu na yule mwanaume, tuliahidiana hela, ila leo siku ya ngapi haujanipatia pesa yangu? Nana aliongea kwa kubwata. Sho, mbona hivyo? Hela yako nitakupa, Betina alijibu kwa sauti ya upole. Ka, unanifanya mie kirikuu eh? Unanichezesha tu unavyotaka. Namba ya Dani ninayo. Tena kumbuka tuna maongezi yote ambayo tuliongea kabla ya kazi hapa. Ukijifanya unaleta za kuleta na mtumia, kwa sababu mazungumzo yote niliyarekodi. Hebu niambie, lini pesa yangu utanipatia? Nana aliuliza huku akitingisha maziwa yake kifuani. Kesho jioni nitakupitisha saluni, alisema Betina. Okay sawa, hakikisha unanipa pesa yangu haraka. Na hakikisha unanilipa pesa yangu ya makeup, vipodozi nanunulia mimi mwenyewe, alisema Nana, kisha alinyanyuka huyo akaweza kuondoka. Nyuma Betina aliwaza afanye kitu gani, na ukizingatia hakuwa na hela. Mbele yake aliona kuna kizingiti ambacho kilimfanya asiingie katika ndoa ya Dani. Hapa suluhisho la hili ni nini? Bwana, kama bwai ni iwe bwai tu, sina hela na simlipi, ngoja nimpigie Joshua ili jioni tukamsambaratishe huyu boya. Ilikuwa tayari jioni upande wa magharibi mwa jiji la Dar es Salaam. Ilipokea jua, kisha upande wa mashariki nao ulipokea mbalamwezi ambayo iliangaza vyema. Wafanyakazi kama kawaida walianza kurudi makwao huku foleni ikiwa kubwa kabisa. Na tena ukiangalia gari baada ya gari yalikuwa akisogea taratibu mno, hasa barabara ambayo ilikuwa inatokea Ilala kuelekea Buguruni ndio ilikuwa na foleni kubwa kabisa, ambapo kwenye muungano ya barabara itokayo Ubungo hadi Mbagala kulikuwa na magari ambayo yaligongana maeneo ya Tazara. Hivyo basi ilifanya foleni kuwa kubwa kabisa. Dani bado alikuwa ofisini huku akiumiza kichwa chake, na suala la kushika simu hakutaka kabisa. Mara ghafla mlango wake uligongwa, naye aliruhusu mtu kuingia. Boss, sio kawaida yako kuwa ofisini hadi muda huu. Vyema tukaweza kuondoka. Alikuwa ni Edina ambaye aliweka mkoba wake kwenye bega tayari kwa safari ya kuondoka. Sijui inaenda wapi. Sina raha kabisa, nione hivi hivi Edina. But I'm not okay for sure, alisema Dani ambaye alinuka kisha alikaa tena. Boss, kuna nini? Maana mchana uliniuliza kuhusu yule mtu wa mzigo ule, then now unasema hauko okay. What's happened boss? Edina aliongea huku masikio yake yakikaa vizuri ili kuweza kupata ni kitu gani ambacho bosi wake alitaka kukiongea. I wonder, I don't know. I don't know why hii inatokea and I don't see my destinations. Sijui inakuwaje hivi. Kwa nini wanawake huwa amridhiki? Where I will hide my face, alisema Dani, na tena ambaye alianza kutokwa na machozi. What's problem boss? Kwa nini? Kitu gani ambacho kimetokea? And you start to cry boss. Embu weka basi wazi. Sema bosi, kama nitakuwa na uwezo wa kukusaidia nikusaidie, aliuliza Edina. I don't know if is it's a long story. Short of what, I don't know. But is one the painful story. Ina maumivu sana mengi.
Alisema Dani ambaye alitoa bahasha kwenye sanduku ambalo lilikuwa chini ya meza. Take this and see how woman like you anafanya kwangu. Kwa nini? Kwa jinsi ambavyo nampenda Lisa, yeye ndo akunifanyia hivi. This kind of stupid. Dani alisema huku akimkabidhi bahasha. Na tena Edina ambaye alipokea na kuanza kuifungua. What? Huyu si mwanamke wako huyo? Edina alitamaki huku akiweka begi lake lile chini. Yeah, it's her. Hata hujadanganywa na macho yako. Direct ni yeye. Ni yeye Lisa. What's up? Yani, nini kimetokea na huyu mwanamke? Yani hata sielewi Dani. Edina aliuliza. Sijui. Sijui nini and that not enough. Washa simu yangu na imani utajua kama kwa nini wanawake mlifananishwa na shetani kabisa. Dani alisema kisha alitoa simu yake mfukoni na kumkabidhi Edina ambaye aliwasha. Tayari bosi, Edina alisema baada ya kuiwasha ile simu. Okay, nenda WhatsApp. Yaani Lisa kanikosea sana huyu mwanamke, alisema kwa sauti huku ukali akimwangalia Edina ambaye alikuwa mbele yake. Edina alienda WhatsApp kisha alifungua namba ya mke wake ambaye ndiyo kwanza alikuwa amesave everything. Macho yake hayakuamini kwa kile kitu ambacho alikiona. Jesus Christ, Yesu wangu, huyu si mke wako? Aliuliza Edina huku akitaka uthibitisho wa alichokuwa anakiona. Yeah, ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa kabisa. Ni Lisa wangu huyo. Lisa ambaye tulifunga ndoa katika kanisa la Wasukuma pale Tabata Mwananchi. Sijui leo nimemkosea nini. But okay, acha atajua who am I. Please switch off my phone. Sihitaji kusumbuliwa kabisa, Dani alisema kisha Edina alizima simu. Alimkabidhi simu yake na Dani alimwangalia Edina na kisha alimsemesha kidogo na kuanza safari ya kuweza kuondoka mahali pale, huku akiwa anayumba kabisa na bado sura yake ikiwa imekunja ndita. Macho yalikuwa ni mekundu kabisa kama mtu aliyevuta bangi kwa mara ya kwanza. Wa kwangu, yani yupo wangu wangu kabisa. Akatembea mpaka katika gari lake. Aliweka gia na kuwasha gari yake ambalo tairi zake zilisaranda vyema kabisa katika lami iliyokuwa kwa nje ya ofisi, na kisha huyo aliingia njia kuu kutoka Ilala hadi Tabata kwenda kukutana na mke wake. Basi huko Lisa alikuwa yupo kitandani huku machozi akiwa yanamtoka. Aliendelea kuangalia zile picha ambazo alikuwa na maswali mengi sana kichwani. Sababu ni mtindo wa nywele zake ambazo alikuwa amezisuka, na mtu ambaye alikuwa anamuona kwenye picha ilikuwa ni sawa sawa kabisa, na hata chupi ambaye alikuwa ameivaa ndani, basi ni ile nguo ya ndani ilikuwa inafanana kabisa na ya kwake. Alichunguza vyema kwenye sidiri yake, aligundua kuwa kweli ni yule alikuwa ni yeye kabisa. Alishusha pumzi nzito. Oh, nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu? Nani ambaye amecheza huu mchezo? Au tulizaliwa mapacha? Ngoja nimpigie mama. Ila kama nikimpigia mama, vipi akisema hatukuwa mapacha itakuwaje? Lazima anataka kujua kwa nini namuuliza hivyo. Na kama akiniuliza nitamwambia kitu gani? Jesus, please help me. Wewe ndio kimbilio langu kwa sasa. Lisa aliwaza, lakini sio swala moja wala mbili ambalo lilikuwa linakuja katika kichwa chake. Maswali mengi kabisa alikuwa akimwandama. Mara ghafla simu yake iliita, naye aliangalia kwa haraka huku akihisi kuwa huenda anayepiga simu ni mume wake. Ila haikuwa hivyo, ni mama yake ndio alikuwa anapiga simu yake. Hello mama. Sauti yake ilikuwa kama mtu ambaye alikuwa anatoka kwenye usingizi. Mwanangu, hujambo? Si jambo mama, shikamoo. Marhaba.
Vipi, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Mama aliniuliza swali ambalo lilimfanya Lisa akae kimya kabisa kwa muda, asijue ni kipi ambacho anaweza akakijibu kwa wakati ule. Kinaendelea nini? Mama, mbona kauliza swali hili, kaambiwa nani? Kama kaambiwa, bora ningemwambia mimi mwenyewe. Alijiwazia kisha akasema, hapana mama, kwani vipi? Lisa alijibu kwa kitetemeshi kabisa, huku akiaminisha kwamba swali lile alitambui. Wakati mama anataka kujibu, mara ghafla honi ilisikika nje, naye alikatisha simu yake kwa mama na akaenda kufungua mlango. Baada ya kufungua geti, mumewe aliingia kwa kasi ndani na huku akielekeza sehemu ambayo ya parking. Alishuka kisha akafungua mlango, halafu alitembea kwa haraka mno huku akiwa anachezesha funguo mkononi. Bila hata salamu aliingia ndani. Lisa alibaki getini akishangaa tu. Kwa nini haya mambo yanatokea wakati huu? Alisema huku akiangalia juu. Jesus, please help me in this moment. Mbona sijazoea kuishi hivi katika nyumba yangu? Siwezi kuona nyumba yangu inakosa raha kwa vitu ambavyo hata sijafanya. Siwezi kiukweli. Siwezi. Alisema huku akishusha shingo yake na kuweka usawa sahihi na kutazama mbele. Sasa macho yake yalikuwa yanaangalia mlango wa nyumba yake. Alipiga hatua kadhaa na kuingia ndani. My hubby, darling, aliita mara mbili kwa mahaba, lakini mumewe hakuitikia. Kumbe Dani baada ya kuingia chumbani alifika hadi chumbani na kukuta simu ya Lisa ipo kitandani bila hata kuchelewa. Aliiwasha kwa kuwa password walikuwa wanaijua na walikuwa wanashare. Alifungua na kuingia WhatsApp. What? Ina maana kuna mwanaume anatumia tupu ya mke wangu? Alisema hayo kwa kutamaki kabisa kutokana na kuona picha za mwanaume ambaye alikuwa amemtumia picha kupitia WhatsApp. Picha zilikuwa tatu ambazo zilitumwa kwa namba ngeni. Laiti kama Lisa angelijua ile namba ambayo aliiona message mwanzoni na kuipuuzia, basi angeifuta, sababu ndio namba ambayo alituma message. Lisa amefikia kwenye hii hatua kweli? Mnataka share? Mnataka shari? Anaweza kununua ugomvi kwa bei yoyote ile. It's enough. Inatosha. Hii ni too much, inatosha. Oh, Mungu wangu, alisema moyoni huku macho yake yakionekana kumwiva, na kisha aliita, Lisa, wewe ni malaya wewe. Lisa. Lisa aliweza kusikia sauti ya mumewe, lakini neno malaya lilimvunja moyo na kumkata maini kabisa. Alishindwa hata kunyanyua mdomo wake, ilimbidi akae kimya. Hatimaye Dani aliita kwa mara ya pili, lakini Lisa hakuitikia. Muda huo alikuwa sebuleni akidondosha machozi kwa maji ambayo yalikuwa yanadondokea chini, na kila alivyoweza kujaribu kuyazuia machozi yake asitoke, lakini ilikuwa ni kama ndio anayaruhusu machozi yake kutoka. Alianza kulia kilio cha kwikwi ambacho hakikuchukua muda mrefu, kilifukuzwa na kilio cha sauti. Jesus, kwa nini unashindwa nisaidia? In this sad moment, kwa nini unashindwa nionyesha wapi napaswa kupita? It means inafurahia hii. Unafurahia daddy? Unaona ni sawa Jesus? Ni sawa mimi kuzalilika namna hii? Yesu wangu nisaidie mimi. Nimekosa nini Mungu wangu? Nimekosa nini warizike katika hali hii? Oh, Yesu Mungu, nakuomba nisaidie, niepushe na hili. Basi alisema kwa chini chini, na huku kilio cha uchungu kikiwa mwilini mwake kistaki kutoka. Wakati analia, Dani alikuwa chumbani na hatimaye aliwasha data ya simu ya mke wake. Mara meseji ziliingia kwa fujo kwenye upande wa WhatsApp. Kumbe ilikuwa ni ile namba ndio ilikuwa inatuma message.
Baby, asante sana kwa penzi lako ulionipa leo. Bila mumeo Dani kuwahi, hakika ningekuoa. Sema tu Dani ameniwahi, but usijali, no matter what, nitahakikisha na kuoa. Dani alisoma ile meseji ya kwanza kutoka kwenye namba na kisha alimeza fundo moja la mate ambalo lilienda kuchimbua hasira katika moyo wake. Yaani amoe? Inakuwaje amoe mke wangu? Eh? Nini hii? Alisema kwa sauti kubwa sana na kisha aliendelea kusoma ile meseji nyingine. Unajua mapenzi ulionipa for sure sijawahi kupewa katika maisha yangu. Nakosa amani sana pindi nikiwa mbali na wewe. Najihisi kama mmea ambao umekosa maji ama jua. Kwangu wewe ni jua ambalo natakiwa kuliota kila asubuhi ili nipate vitamin D. Alisoma ile message kwa moyo wake. Kweli ulifukua hasira ambazo hakuwahi kuwa nazo. Na kwanza alimgusa yule mtu kwenye profaili yake. Ya, ni Joshua. Ni Joshua mwenyewe, anafanania kabisa. Alimtambua yule mtu na alikuwa ni Joshua ambaye alikuja ofisini kwake mchana kumpa bahasha. Alinyanyuka haraka na kubamiza simu yake ukutani. Simu ilivunjika vipande vipande, kisha alitoka nje huku akiwa ameshika mkanda mkononi. Kilichofuata kilikuwa ni kipigo cha mbwa koko ambaye aliiba kuku wa makonde kabisa. Lisa alipigwa na alipigwa kwelikweli. Ni kiasi kwamba hadi rangi yake ya maji ya kunde ilibadilika na sehemu kubwa ya mwili wake ilianza kujichora damu. Lisa, mnachati na mwanaume kisha anakutumia vitu ambavyo mimi binafsi sijawahi kukutumia. Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje? Sijawahi kukupiga, but leo acha nikufundishe, na nataka nikufundishe nini? Ni jinsi gani ya kuheshimu mwanaume wako katika maisha yako, alisema Dani, na huku akiendelea kumpiga Lisa. Mwanangu, kama unahisi nimefanya kweli basi mimi nipige. Nipige hadi uniue. Maana unaniacha hai. Hakutakuwa na maana yoyote zaidi ya kuendelea kukusaliti. Sababu mchezo nimeshauzoea. Na kwamba niwe Dani. Niwe ili kesho uje ujutie maamuzi yako ambayo umeyachukua. Niwe. Lisa alisema huku akidondosha chozi kama ngedere ambaye alikuwa amefukuzwa na mbwa kisha asiwe na sehemu pa kwenda. Na kuwa kweli mimi, unahisi nitakuacha hai? Unahisi hivyo eh? Alisema Dani huku akiendelea kumpiga. Mara ghafla simu yake iliweza kuita. Alipoangalia ilikuwa ni namba ambayo alimtumia video asubuhi. Najua unachokifanya sasa hivi. Ningependa umwache mke wangu mara moja kabla sijakuua. Sauti nzito iliyojaa vitisho ilitishia kabisa. Nilisema kitu ambacho kilimfanya Dani awaze ni nani ambaye alipiga simu ile. Wakati anataka kujibu, simu ilikuwa tayari imekatwa. Basi kule Edina alifika nyumbani kwake ambapo alikuwa amepanga, na akiwa amechoka sana. Uchovu wa kazi pamoja na kuchelewa kurudi kilimfanya awe hana nguvu kwa wakati ule. Kwa kuwa alikuwa anakaa uswahilini maeneo ya Ilala Boma, alienda chooni kisha alioga, na aliporudi alikuta missed call kwenye simu yake. Pindi alipoangalia alikuwa ni rafiki yake Anet ndio alikuwa anaipiga ile simu yake. Alimtumia meseji, "Hey, call back dear." Alituma kisha alitupa simu kitandani na kuanza kujiremba kama kawaida ya wanawake ama kawaida yake. Zilipita dakika mbili, hatimaye simu iliita. "Yes honey," Edina alianza maongezi. "Ah, unavoniita honey utazani mimi Dani?" Anet alisema. Alimtania rafiki yake kabisa. "Bwana we, umenikumbusha, nilishasahau Jesus Christ," Edina alisema huku akimweka makini msikilizaji wake.
Ehe, umekumbuka nini? Wanasema adui muombe njaa. Nimepata chance ya kuingia kwenye moyo wa Dani. Maana kwa kilichotokea leo, kesho mapema navaa mini yangu naingia ofisini. Mipaji yote nje lazima anase. Edina alisema huku akijaribu kutembea kama ambavyo alikuwa akimsimulia rafiki yake. Shosti, kwani kimejiri nini? Ka wewe. Kuku wangu acha tu nikumwagie mchele. Maana hata ukila kesho najua na kuchinja ni hivi. Dani kamfumania mke wake akiliwa uroda. Wewe. Edina usiniambie ikawaje? Sijui ila mimi nachojua wanaachana hapa kesho tu. Asubuhi nafika zangu ofisini napata kuwa mke wake na kwa mke wa Dani na lile jumba, mama wewe, mashallah. Walijikuta wanapiga story hadi simu ilipokatwa na Edina alianza mapishi ya chakula. Usiku ule Edina hakuweza kulala usingizi au kumjia vizuri muda wote. Alikuwa ni mtu wa kujigeuza geuza, mara alalie ubavu wa kulia, mara aurudishe ubavu wa kushoto. Hadi chali na kifudifudi alilala. Yote alikuja ni kutokana na ndoto njevu kabisa ambazo alikuwa anaota akihisi kwamba ndio kwanza amempata Dani, na akiwa ndotoni aliota yupo na Dani wanapata chakula cha pamoja. Dani, Dani, alimuita mara mbili Dani ambaye alikuwa mbele yake akila chakula, naye alibaki kumwangalia kwa jicho la mahaba. Yes, Edina. Usiniite Edina. Just omit E. Please call me Dina. Napenda sana ukiniita hivyo Dani. Edina alisema kwa madoido huku akirembua macho yake makubwa kiasi. Okay, let me try kama nitaweza Dina. Dani alitamka jina la Edina na kufanya moyo wa mrembo yule kupigwa na baridi ya upendo. Kitendo cha Dani kutamka jina lake, alihisi kama ameteuliwa kusimamia wanadamu waingiapo peponi. I like the way you call me my name. Sikutegemea. I didn't expect kama ungeniita hivyo na but Dani, I love you. Please nakuomba unielewe. Listen, unajua kabisa nina mwanamke wangu, not enough, nampenda sana kiukweli katika hili hapana utanisamehe. Dani alisema, ambaye safari hii aliweka uma pembeni na kisha alishika mnofu wa paja la kuku na kuanza kula. Dani, kwa nini unatumia upendo wangu kuniadhibu? Why umekuwa sio mtu wa kuthamini upendo wangu? Kwa nini lakini? Niingiapo ofisini kila muda na kuwaza wewe tu. Please give me a chance na kuahidi nitakuwa mke mwema kwako, alisema Edina ambaye alianza kudondosha chozi mbele ya Dani. Listen to me tena careful. I know unanipenda tena, huenda mapenzi yako ni makubwa sana kuliko hata. Dani alikuwa anazungumza kabla hajamalizia, Edina alimkatiza. I will give you all love that you deserve na mimi, na nitakuhakikisha kwamba huwezi dhalilika kama ambavyo amekufanyia mke wako Lisa. Hivi Dani, what's a heart you have? Uko na moyo gani ambao unashindwa kutambua upendo wangu? Na tena ni wa dhati kabisa nilionao kwako wewe, ila unamng'ang'ania sana Lisa ambaye amekudhalilisha kwa kutoka nje ya ndoa kabisa. Just rethink, Dani, please. Edina alizungumza huku akiendelea kuzuia machozi yake ambayo yalikuwa yanamtoka kama maji katika moyo wake, na hatimaye Dani alimwangalia usoni na kumuita Dina, nipo tayari, but let's make this in secret, nisijesikia anajua mtu mwingine. When right time comes, but tutaona na kuwa vipi, sawa? Dani alisema huku akimkumbatia Edina, naye alipoona anakumbatiwa alimshikilia sana Dani na kumbusu mdomoni. Ghafla alizinduka kutokana na simu yake iliyokuwa inalia. Ni wazi kuwa alamu ambayo alitega ndio ilikuwa inamwamsha. Ka jamani, singeniacha hata nikimalizia kupata busu jamani. Ah. Edina alisema kwa kuchukua simu yake na kuiangalia, ambayo ilionyesha kuwa ni saa 9.
Ilikuwa ni kawaida yake kuamka saa 9 na kuanza majukumu kila pale usiku nyumbani kwake. Hapo angepika viazi vyake ambavyo kuwa anamwachia jirani yake aweze kuuza ili apate 100-200. Na pia baada ya hapo saa 11 alikuwa akiamka kuelekea Ubungo. Huko alichukua maziwa na kurudi nayo, ambapo ilifika saa 1 kulikuwa na vijana maalum ambao alikuwa amewapa kwa ajili ya kusambaza maeneo mbalimbali ya Ilala Boma. Sijisikii kufanya chochote, ngoja nilale ili kesho niwahi ofisini. Then nimwombe bosi appointment kama tutaweza kula chakula kwa pamoja usiku. Alisema kisha alivuta shuka la kwake akaweza kulala. Lisa alikuwepo kitandani usiku ule. Usingizi ulikuwa umekaa kwenye kuta za nyumba yake umejituliza tuli. Hata haukukata kabisa kusogea katika kitanda kile ambapo mume wake alikuwa amelala mzungu wa nne. Aliendelea kulia akiangalia sehemu ambayo alikuwa amepigwa. Michirizi ya damu ilijichora kila mahali. Na mwisho aliamua kumwamsha mume wake. Baby, baby, Danny my love, nakuomba uamke. Nakuomba uamke tuzungumze daddy. Alisema kwa sauti ya mahaba sana. Sauti ambayo liligeuka kama adhana ya asubuhi kwa waumini ambao hawaende msikitini, kwani hao ndio Dani alivuta shuka na kujifunika gubi gubi. Dani, kwa nini hutaki kunisikiliza? Kwa nini unanifanya nakosa raha? Vipi siku ukijua kweli na mimi nimeshatoweka duniani ndio utafurahi? Alisema Lisa huku machozi akiwa yanamtoka. Lisa, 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 tafadhali nakuomba usinipige kelele. Nitakuja kukubonda tena wewe. Waniletee tu pumbavu wako hapa, nitakupiga. Dani alisema huku akinyanyuka na kukaa sawa sawa, na kisha alimwangalia Lisa ambaye alikuwa amekaa kama anataka kuomba. Dani, if it's my fault, kwa nini usinisamehe? Kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini usijue kuwa haya ni makosa tu ambao mwanadamu anafanya? Sawa, sikufanya na wewe umesema nimefanya. Mbona nimekubali hapo? Hujaona uungwana kwangu kwa kukubali tuanze upya? Lisa alisema huku akijaribu kufuta machozi kwa kiganja cha mkono wake, lakini bado yalizidi kudondoka chini. I know nimekukosea kama mwanaume ambaye anapenda ndoa yake, lakini baba, adhabu gani umenipa? Mbona hatutakuwa tunaishi hivi yani? Umesahau asubuhi ulipotoka hapa nilifunga tai, na tena kwa mahaba makubwa ulinibeba na kunitoa nje, kana kwamba mimi ndio nilikuwa naondoka. Vipi ile furaha mume wangu imeenda wapi? Na kama kunichapa umenichapa, ina maana hujaridhika tu licha ya kutumia mkanda eh? Na bado tena uninunie. Embo rudisha moyo wako, rudisha roho yako upole, nisamee mke wako. Lisa sasa aliweka kituo kikubwa huku akijaribu kupiga magoti ili kumwomba msamaha mumewe. Lakini shetani wa kuvunja ndoa ile alikuwa katika paji la uso wa Dani, ambaye alimwambia kuwa Lisa anajivunia sana uzuri aliokuwa nao. Embu mpige kichwa kimoja awe ni pengo na atakuheshimu huyo. Mpige kichwa kimoja awe na pengo, nadhani atakuheshimu huyo. Pindi alipowaza vile ambavyo shetani amemwambia kichwani kwake yule Dani, na alipoweza kuwaza kufanya vile, alijikuta anarusha kichwa chake kilifika katika kifua cha Lisa. Muda huo huo Lisa alianguka chini kama mzoga na kupoteza fahamu. Unaniletea mimi maigizo mshenzi wewe? Dani alisema na kulala, kisha alijifunika shuka lake kama ambavyo alikuwa mwanzo. Asubuhi ilipofika, Lisa alikuwa amewahi kuamka kama ilivyokuwa kawaida yake, huku akiwa na maumivu makali sana, ila alishindwa kufanya majukumu yake ya kifamilia, yani kama mwanamke afanyavyo. Aliamka akadeki nyumba, pia alichemsha maji kwenye haita.
Na kisha alienda kwa chooni ili mumewe akija kuamka apate kuoga, kwa kuwa huwa anapenda maji yenye joto. Baada ya hapo alirudi kuandaa chai nzuri ambayo huwa wanakunywa siku zote. Yeye mwenyewe alijiweka sawa na kisha alirudi chumbani na kumkuta bado Dani amelala. Kwa sauti ambayo ilikuwa na uoga ndani yake ya Lisa, aliita, "My darling, sweetie, embu amka uwahi kazini." Niache bwana, kazini kazini. Kwani umekuwa alam kwangu? Sikuwa na maana mbaya mume wangu. Nimejaribu tu kukuamsha ili uwahi kazini. Sawa, nimesikia, alisema Dani, kisha alianza kuamka. Alisogelea hadi sehemu ya kioo ambacho kilikuwa ni dressing table na kujiangalia. Nimepungua sana. Huyu mwanamke itakuwa amenipa ukimwi huyu. Alisema hayo maneno na katika moyo wake, kisha alichukua taulo na kwenda chooni. Alikuta maji yako kwenye ndoo kama ilivyokuwa kawaida siku zote, lakini siku hii aliangalia na kuyaacha. Aliyafungulia maji churuizi na kuanza kuoga. Lisa alikuwa chumbani anachagua nguo ambazo angezivaa mume wake wakati anakwenda kazini. Kwa kuwa Dani alikuwa na utaratibu wa kuvaa nguo kwa siku maalum, hivyo alienda hadi kwenye kabati, aliangalia sehemu ambayo nguo za siku hiyo hukaa. Leo ni Jumatano, I'm sure mume wangu kipenzi atavaa hizi hapa, alisema, kisha alizitoa na kuziweka kitandani. Alianza kupiga pasi mara Dani aliingia akitoka chooni. Umesikia kwamba mimi sijui kupiga pasi, si ndio? Aliuliza Dani huku akiwa amekunja jazba. Hapana love, ila Lisa alijibu kwa sauti yenye uoga ndani yake, huku akimwangalia mumewe ambaye alikuwa amemkatisha kuongea. Ila nini? Ila nini? Embo nipe pasi hiyo mimi, alisema Dani ambaye alisogelea pasi na kuishika vizuri katika mkono wake. Wewe unajifanya unajua sana, si ndio? Unajifanya unajua kupiga pasi, si ndio? Unajua sana. Halafu hukomi. How many times I told you to my mind your own business. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba wanavyopiga pasi, Dani alisema, kisha alishika mkono wa kulia wa Lisa akaweka kitandani kwa nguvu na kupitisha pasi katika sehemu ya juu ya mkono wake. Mpumbavu wewe. Yaani unafanya ujinga alafu unaamka asubuhi unaanza kunipetipeti, unadhani mimi ni fala eh? Wakifala mimi kiasi hicho, wewe ni malaya wewe. Dani alifoka huku akiweka pasi chini. Lisa alihisi maumivu sana ambayo hakuwahi kuyapata katika maisha yake. Chozi jembamba lilianza kudondoka na mwisho likaungana na mengine ambayo yaliendelea kuchuruzika kama maji. Mume wangu, kipenzi cha moyo wangu, my beat heart, kwa nini unanyanyasa hivi? Kwa nini unatumia makosa yangu kunipa hukumu nzito hivi? Kama nimekukosea, kwa nini unanihukumu adhabu ambayo wazee wangu na watu wengine huko nje wakiona atasema kama huna maarifa? Dani, ina maana hayo tuliweza kukubaliana kipindi tunafunga ndoa. Si uliapa wewe mbele ya mchungaji kuwa utanipenda mpaka kifo, na uliamini kwamba kifo ndo kitakachotenganisha. Kwa hiyo ndo umeamua kuniua. Unataka kuniua ili uone ukitabasamu, si ndio? Basi haya, niue baba, nipo tayari kufa kwa ajili yako. Shika pasi hapa niue, Lisa alisema huku machozi yakimtoka. Kila alipokumbuka upendo ambao ameupanda kwa Dani, hakuwa ni mtu wa kumpa adhabu, bali angemtunza kwa kumpenda na sio adhabu ya kiasi kile. Licha ya kumpa pasi, lakini Dani aliweka chini, kisha alivaa nguo zake bila hata kunywa chai. Aliondoka mahali pale huku akiwa na jazba. Na kule Betina naye aliamini kuwa lazima kila kitu kitakuwa kimeenda sawa kutokana na mpango ambao ameupanga. Hivyo basi alipanga kwenda ofisini kwa Dani ili aweze kuongea naye kuhusu penzi lake.
Basi alivaa vizuri akajipulizia perfume yake ya kunyumba. Mtoto wa kike alikuwa anameremeta sana. Uweze kusema ni nini? Basi unaweza kusema ana umbo zuri mithili ya Hamisa Mobetto wa Rick Ross. Baada ya kufanya hivyo, alimpigia simu Joshua ambaye alikuja kumchukua, kisha waliongozana hadi ofisini kwa Dani. Joshua alikaa nje kabisa ya geti, huku nako macho yake akimsindikiza Bettina ambaye aliingia ndani kwa maringo. Pindi alipofika mapokezi hakumkuta Edina, naye hakuwa na tabu yoyote, aliongoza moja kwa moja ofisini kwa Dani. Kumbe Edina alikuwa ofisini kwa Dani, naye akielezea hisia zake kwa mwanaume yule ambaye amekuwa mkatili kwa mke wake. Dani, I need you. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Sipendi nione kuna mtu anakutesa kwa sababu I feel kama mimi ndio naumia. Why this Dan? Edina alisema kwa masikio ya Bettina ambaye alikuwa miongoni. Alisikia ila hakujua ni nani ambaye alikuwa mule ndani. Listen, nakuchukulia kama ni mtu ambaye nakuheshimu sana dada yangu. Wewe ni dada yangu ambaye nafanya naye kazi. Na pili, isitoshwe nao, naomba kwanza niachwe nipumzike. Mapenzi asije kuniua bure, alisema Dani. Kauli yake ile ilienda kuvunja mifupa kwa ujasiri kabisa katika macho ambayo ilizindua machozi yakatoka nje. Alianza kulia kwa kilio cha kwikwi huku akitarajia bembelezo kutoka kwa Dani. Dani, I promise you, sitakuja kuvunja moyo wako. Just imagine wanaume wangapi ambao wamekuja kwangu nimewakataa, na wote hao niliona sio sahihi kwangu, isipokuwa the only one who is special to me, and sio mwingine is you Dani. Wewe ndo kila kitu Dani. Na wakati ambapo nilitaka kumalizia, basi ghafla mlango uligongwa. Nani? Dani aliuliza. Bettina, fungua mlango, kumbe ndio ujinga wake anaofanya, alisema Bettina. Na Dani alikuja kufungua mlango. Macho yao yalipokutana, Bettina aliweka hasira kisha akasema, nina all records ya maongezi yetu na una two opinions. Chagua moja kati ya kukubali ombi langu au nimtumie mke wako haya maongezi. Na wewe kifarango unajilizaliza tu, unamjua Dani wewe? Alisema Bettina, kisha alianza kuondoka mahali pale. Bettina alikuwa amechukia huku akianza kuondoka kwenye ile ofisi kubwa kiasi. Sauti za viatu ilisikika kwenye ngazi huku akishuka chini. Ani kumbe huyu mbwa naye anamtaka Dani? Haiwezekani, nasema haiwezekani. Lazima afe. Lazima afe nasema, Bettina alisema kwa sauti huku akishuka chini. Wafanyakazi wengine walibaki kumwangalia mwanamke yule ambaye alionekana kama mtu ambaye amekwisha changanyikiwa asijue anafanya kitu gani. Joshua, let's go here. Yeah, let's move here. Huyu mbwa jioni tutamrudia, lazima tujue anakaa wapi, alisema Bettina baada ya kufika sehemu ambao walikuwa wamesimamisha gari. Mbona sikuelewi? Yaani umerudi kwa jazz bado hujaniambia kimejiri nini huko? Joshua aliuliza huku akichomeka funguo na kuwasha gari. Sijui nisemaje, ila tunatakiwa kurudi hapa. Lazima turudi. Unajua huyu malaya anataka kucheza na akili zetu. Eh? Well, alisema huku akiwa anapiga makofi. Ni nani na imekwaje? Ni yule binti nimemkuta anaongea na Dani, eti anasema anamtaka. Just imagine. Nimeingia mule ndani na mkuta mtu anatoka hadi na machozi. Like seriously. Yaani natumia nguvu kubwa sana kumpata Dani, then malaya anagongwa gongwa ovyo tu vijiweni. Na ukiangalia tu ni watu wa kawaida ndio anapita naye, eti aje kujiliza ofisini. Joshua, lazima turudi. Embu tuende kwanza kazi nyumbani. Makubwa sio itakuwaje? Joshua aliuliza akiweka gia na kufanya gari iweze kuondoka mahali pale. Nimewambia nimerekodi each and everything, na haya maongezi naenda kuyavujisha kwa mke wake. Haya maongezi upo nayo?
Basi msikilizaji wangu, tupige kwanza nukta hapo katika KASHFA sehemu ya kwanza. Usikose mwendelezo sehemu ya pili ya KASHFA. Ina visa vizuri sana na hata toka mwanzo na imani umeenjoy na kuburudika na kujifunza kitu. Kwa hiyo mwandishi ni yule yule Sam Darful na mimi nikiwa na El Night the Fantastic. Ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Asante sana na usikose sehemu ya pili.